Hello guys, welcome to my channel. It's your girl Momo. This is my first video and don't forget to subscribe. Leo naonyesha jinsi ya kufanya leave-in condition ya aloe vera. Unaanza kama hivyo nilivyofanya, unakata mbegu nini miba ya pembeni, then unapaka kama hivyo. Hizi nywele ni natural hair, so and this is for natural hair. Hii process unapaka vizuri kichwa kizima, unahakikisha nywele yote imeingia hiyo aloe vera gel. Pia unaweza ukakatakata ile gel, I mean kwenye jani la aloe vera kuna ile kama nyeupe nyeupe, unaweza ukaikatakata then ukaisaga kwenye blender, ukachukua ile juice kwenye kitambaa au kwenye kichujio, unachuja, unapata tu ile juice yake, maana inakuwa inabaki na vidudedude. Ukipaka kwenye nywele haitapendeza. Kwa hiyo unaichuja kwenye kitambaa, unaiweka, unakamua, au kwenye chujio unachuja, then unapaka kama hivyo ili kuondoa usumbufu. Unarahisisha kwa kusaga kwenye blender. Kwa kama hauna blender unaweza ukafanya kama ninavyofanya mimi hapo, na inafaa pia. Unazichana ili zipate kukolea kote vizuri. Unapaka hadi kwenye ngozi, yani inaingia kabisa, maana hii inasaidia kutoa mba, yani unakuwa hauna mba na nywele yako inapendeza, kama zile nywele zenye wekundu wekundu, nywele zinakuwa nyeusi. Kama mnavyojua aloe vera ina kazi nyingi, hata kwenye mwili wa binadamu ni nzuri, pia ni dawa ya vitu vingi sana. Kwa hiyo kwenye nywele inasaidia pia. Unapaka nywele yako kama hivyo, inapendeza. Au pia kama unataka tu kubana kutoka, unabana nywele yako then unapaka kwa juu kama unapaka jeli. Kama hivyo process inaendelea. Jamani, don't forget to subscribe kwenye iko kikengele cha hapo pembeni, unabonyeza unakuwa umesubscribe. Hapo nimemaliza kupaka kichwa kizima. Ona hapo nywele imekolea kabisa, zinapendeza. Hapo anaweza akabana, anapaka mafuta, unaweza ukapaka mafuta then ukabana. But mimi sikumbana, nilimsuka hivyo, and hiyo itakuwa video ya siku nyingine, nitaonyesha jinsi ya kusuka hivyo. Nilivyomaliza nikampaka mafuta kwenye hiyo mistari. Hii huwa haioshwi, kwa nilivyomaliza tu kumpaka nikamtwist kama hivyo instead of kubo dry. I hope kila mtu atakuwa ameelewa. Don't forget to subscribe. See you next time.